Taarifa ambazo mimi ninazo za uhakika kabisa.
Zipi hizo?
GSM kagoma kutoa hela.
Ya nini? Sa uwanja usajili?
Ya Usajili kagoma. Kwa sababu GSM kashafanya biashara ndani ya Yanga tayari, kashangaika na mpira, kashapata jina tayari, anajulikana sasa hivi kila sehemu. Kwa hiyo hata ule utoaji wa fedha unakuwa ni mdogo, na ndio maana ukiangalia Yanga focus yao sasa hivi tofauti na kile kipindi. Miaka ya nyuma miwili mitatu ya nyuma iliyopita, kipindi kama hiki cha usajili engineer huwezi kumuona hapa anahangaika na mabonanza, umuone. Nakupa kodi ili uamini kwamba GSM kagoma kutoa hela. Ujue kati ya Simba na Yanga sasa hivi timu ambayo inahitajika ifanyiwe maboresho makubwa Yanga, kama kwa unafuatilia football. Tofauti na Simba. Simba sisi tunahitaji maboresho madogo. Yanga inahitajika ifanyiwe maboresho makubwa. Kipindi GSM anatoa hela Yanga, anatoa mzigo wa usajili. Kipindi hiki hauwezi ukamuona engineer anahangaika na nini? Na mabonanza. Hiki kipindi engineer anasafiri, umuoni hapa Tanzania, anahangaika kutafuta wachezaji wenye quality. Jiulize maswali mpaka dakika hii, ligi mwezi wa 8 tarehe 14, engineer bado yuko hapa hapa. Tafsiri yake ni nini? Yanga wanaenda kusajili wachezaji wa ndani wa ligi kuu wa ndani hapa hapa.